Pale halmashauri tunajenga jengo la utawala, tulipewa bilioni 1 kwenye bajeti iliyopita. Mwaka huu tena tumeongezewa bajeti ya bilioni 1 ili tuweze kuendelea na ujenzi. Tuna ujenzi wa hospitali ya wilaya. Labda nitoe ufafanuzi kidogo. Tulipewa milioni 500 bajeti iliyopita, lakini bado ninapambana. Kuna kuwaga na adjustment za budget. Mwaka huu tumepewa tena milioni 500, tunaijenga hapo kituo cha afya cha Msaranga kilichopo Ng'ambo.
Ng'ambo pale.
Lakini sisi tumekuja na ramani ya gorofa. Maeneo mengine wana ramani ya kawaida. Kwa hiyo bado ninapambana hii milioni 500 iweze kuongezwa zaidi, tupate angalau bilioni 1.5 ili huo ujenzi uende haraka zaidi. Lakini kitu cha tofauti sana kwa bajeti ya mwaka huu, nimeweza kupambana na tukapata bilioni 2 ya kuendeleza stendi yetu ya Nganga Mfumuni ambayo ilisimama kwa muda mrefu.
Ilikwama ile kwa muda.
Ilikwama kwa muda mrefu, na kwa kweli angalau sasa tunaona mwanga. Tumetengewa bilioni 2 kwa ajili ya kuhakikisha tunaikwamua pale ilipo na ujenzi unaendelea. Na niwaambie tu kwamba ikisha kuamuliwa hivyo basi tuna uhakika kwamba itaendelea kujengwa mwaka hadi mwaka mpaka tukamilishe.
Okay.
Tuna bilioni 3 kwa ajili ya jengo lile la mama na mtoto pale Mawenzi hospitali.
Muda mrefu sana aliishi.
Hivi ile halijamalizika kumbe mheshimiwa.
Lilisimama muda mrefu sana. Mwaka jana tulipata bilioni 3, ndio maana unaona kuna shughuli zinaenda pale. Mwaka huu tumepata tena bilioni 3, na mwaka jana bilioni 3 ni za ujenzi na kukamilisha, lakini tulipata hela za vifaa pale nyingi tu. Kwa hiyo kazi inaendelea nzuri sana pale Mawenzi. Kwa ujumla kwa hela za mwaka jana ni karibu bilioni 5.8. Kwa hiyo kazi inaendelea pale ni kubwa, na mwaka huu tumepewa bilioni 3. Very soon pale Mawenzi tutaendelea kupata huduma. Kwa kweli huduma za afya kwa Moshi mjini baada ya Mawenzi kukamilika, of course KCMC nao wamepata bilioni 2.8 mwaka jana, na mwaka huu wana bilioni karibu 3. Na hii hospitali ya wilaya, na tumejenga kituo cha afya kipya mwaka jana kwa milioni 500 kule Shirimatunda. Huduma za afya Moshi mjini zitakuwa ziko kwenye hali nzuri sana. Kwenye barabara mwaka jana tulipata bilioni 1 zaidi ya ile ambayo ilikuwa kwenye budget karibu bilioni 2.3. Sasa mwaka huu pia tumepata bilioni 1.5, lakini kule kwenye budget ya kawaida pia, na hiyo bilioni 2.5 ni kwa ajili ya jimbo pamoja na mfuko ule wa tozo, lakini tuna bilioni 1.8 tena kwa ajili ya matengenezo. Kwa hiyo kwenye barabara nako tunaendelea, na ahadi yangu ni ile ile kwamba tunaanza pembezoni. Lakini tuna barabara pia ambazo ziko kwenye mradi wa TACTIC wa World Bank ambazo ni nyingi. Kuna barabara itaanzia huku ng'ambo, yenyewe itachelewa, ilikuwa ianze mwezi huu wa 7, lakini inaonekana World Bank bado wana mambo ambayo wanafanya. Kwa hiyo inaweza ikaanza mwezi wa 9 au Disemba. Tutaona jinsi ambavyo inaenda, lakini itaanzia huku Ruaichi, kata ya Ng'ambo, itapita kata ya Msaranga, Msufini pale itacross, itakwenda kata ya Miembeni, alafu Mji Mpya, alafu Miembeni, alafu itapita Njoro mpaka itakwenda kutokea pale La Liga. Ni barabara ndefu ambayo itafungua hizi kata za pembezoni.
Hii ni ya mzunguko hii.
Hiyo itasaidia sana kufungua kata za pembezoni. Lakini barabara ya magereza ile tunakwenda kuikamilisha na mradi huo huo. Barabara, kuna kipande cha barabara pale Shirimatunda.
Shirimatunda kule.
Kuna kipande cha barabara pale Bonite darajani mpaka Gate Fonga pale kwa ajili ya malori tutafungua. Kwa hiyo kwa kweli tutaendelea kutanua mtandao wetu. Lakini pia tuna kilomita 20 kwenye bajeti iliyopita ya barabara za rough road ambazo tumezirekebisha, lakini mwaka huu pia tutarekebisha zaidi ya kilomita 25 za rough road. Lakini pia tumetenga milioni 588 kwenye mapato ya ndani yaende pia kwenye barabara za halmashauri. Kwa hiyo kwenye barabara tutakwenda vizuri sana kwenye bajeti hii. Tulijenga shule moja ya sekondari mwaka jana katika kata ya Msaranga milioni karibu 600, na mwaka huu tumetenga milioni 570 kutoka serikali kuu kwa ajili ya shule hiyo hiyo ili tuweze kupata shule nyingine tena ya sekondari. Kwa hiyo kwa kweli shughuli zitakuwa ni nyingi na tunategemea kwa hii miaka 5 mabadiliko makubwa yataonekana. Lipo jambo ambalo ninaendelea kulipigia kelele la kupanua mipaka yetu na kuweza kuwa jiji. Naomba niwahakikishie. Unajua hizi ni moja ya zile hoja ambazo sio kipaumbele kwa sababu hujasikia mtu mwingine akitaka jiji kule bungeni.
Ndio.
Lakini sisi tuna uhakika Kwa jinsi tunavyopambana na hili swala na kwa uhalisia ulivyo, tutaweza kupewa jiji.
Hivi
Na wananchi wanaitaka hiyo eh?
Wanaitaka.
ugumu uko wapi? Kwa sababu ni muda mrefu sana sasa hivi.
Yaani ukakaa kawimbo hivi sasa.
Ugumu ni kwa sababu serikali inafanya kazi kwa utaratibu. Hichi ni kipaumbele ambacho kinaonekana kiko Moshi tu, lakini uhitaji wetu ni halisia, kwa sababu maeneo ambayo tunapanukia tayari yanajengwa ndivyo sivyo, maeneo ya ukianzia tu Mjoroni kwenda mbele, wale watu wanajenga, hakuna mpango, barabara hatujui inapita wapi, hata upande wa kuelekea maili 6. Sasa sisi ndio manispaa ndogo zaidi Tanzania, kilomita za mraba 58. Hatuwezi tena kuendelea kukua hapa tulipo. Ndio maana unaona viwanda vinaenda hai, kama kile kiwanda cha DG Company Limited, kiwanda cha Hasho vimeenda hai kwa sababu hatuna maeneo. Kwa hiyo hatuna maeneo ya kuendelea kupanukia ili shughuli za uchumi zikue. Lakini hata makazi, nyie ni mashahidi.
Ndio.
Watu wote wanaoishi Shabaha, Mabogini na hata wengine Boma ni wakazi wetu, wamekosa maeneo ya viwanja hapa kwa sababu ardhi ni finyu. Kwa hiyo tuna uhitaji ambao ni halisia, lakini tukiwa jiji, maana yake bajeti yetu nayo inakuwa kubwa, huduma zetu zinaboreshwa, bajeti ya barabara inakuwa kubwa, bajeti ya elimu ni kubwa, bajeti ya afya na kila kitu. Kwa hiyo tuna uhitaji huo.
Labda hapo hapo kwenye jiji niongezee Rodrick, kuna watu wanaamini kwamba bana haiwezekani Arusha, Tanga, alafu na sisi tena hapa haiwezekani. Hebu unaweza ukaiweka vizuri hiyo?
Kuna nchi ambayo manispaa zote ni majiji.
Okay.
Hong Kong hawana Hong Kong kijijini, kote ni majiji. Majiji ni product ya maendeleo.
Okay.
Yani na hili nitumie hili haswa kuwashawishi wananchi wahakikishe wanatoa ushirikiano kwenye zoezi la sensa.
Okay.
Population ni moja ya kigezo cha kuwa jiji. Population per area. Kwa hiyo moja ya umuhimu sana wa sensa ni ili kuonyesha kwamba kweli tayari watu tulionao Moshi ni wengi, wanakidhi kuwa jiji, na niwaombe wakazi wa Moshi wajitokeze kwa wingi sana kutoa ushirikiano kwa ajili ya zoezi la sensa tarehe 23 mwezi wa 8.
Wingi wa watu.